Najisikia furaha kubwa, najisikia amani moyoni mwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ushindi huu ambao tumepata goli leo hizi nne ni ushindi maalum kwa ajili ya Mtenje Albano. Jumla tuna goli 9 baina ya Yanga na Fountain Gate, lakini kipekee kabisa hizi nne ni goli zake yeye. Kwa hiyo atachagua kama atagawa na wenzake au atazipeleka nyumbani agawe na familia, lakini kimsingi hizi goli nne za leo ni maalum kwa Mtenje Albano, profesa wa mpira.
Mshamwita na profesa.
Alisema yeye anaitwa profesa, sio wachezaji tu wa nje. Kwa profesa wa mpira Mtenje Albano, pokea zawadi yao kutoka Yanga.
Alisema kwamba mwanzo mlimfunga kwa sababu alitoka. Leo naona kaingia mbili zimemaliza.
Leo tumemfunga ameingia. Ni vile vile tu, mwanzo 5 katoka, leo 4 kaingia. Amekutana nazo, hamna shida.
Pasaka yake imeenda vibaya leo.
Hapana. Pasa yake imeenda vizuri kwa tumempa zawadi ya goli 4. Na mimi atazifurahia Mtenje Albano.
Lakini leo tukiangalia kikosi cha Young Africa, Clement Mzize ameongeza idadi ya magoli. Magoli 13 mpaka sasa, anashikilia nafasi ya kwanza. Pengine hii kwako mwenyekiti, tutegemee kumwona top scorer akitoka upande wa Young Africa?
Ukiangalia orodha ile ya wafungaji bora pale, kuna washambuliaji wetu pale wanagombania watatu wako pale wanagombania nafasi.
Watatu. Nani wewe na nani?
Sasa akajiongeze, si chati unayo ya wafungaji bora, kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu pale. Goli 13, 12, 11, angalia vizuri utaona pale. Kuna mastreka watatu wanagombea kiatu wa Yanga, yes, wanagombea kiatu pale.
Wa Yanga watatu. Namjua Prince Dube, Clement Mzize,
Mama, msimamo si unao? Katafute mastreka watatu wanagombea kiatu, washambuliaji wa Yanga wanagombea kiatu.
Jonathan Sowah wa Singida.
Sasa nataka tubishane, wakati mimi nakwambia kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu.
Kumbe ni wa Yanga.
Kwa hiyo atakayejaliwa sisi Yanga tutafurahi.
Kivyo vyote vile Yanga
Tutafurahi. Akifunga huyo wa kwanza 13 tutafurahi, 12 tutafurahi, wa 11 tutafurahi vile vile. Wote mastreka wa Yanga hao.
Jonathan SOWAH, Singida Black Stars.
Umemsema wewe, mimi nakwambia na mastreka watatu kwenye chati wanagombea kiatu. Sasa majina unaleta wewe mezani hapa.
Kumbe kwa nje kama Singida, ndani ya Young Africa.
Nimekwambia majina unaleta wewe mezani, mimi na mastreka watatu wanawania kiatu na tuna furaha, atakayechukua yoyote alhamdulillah tutampongeza.
Huo msimu ujao unaonekana mnafunga booster mwenyekiti.
Sasa tujamaliza hili, unaanza mambo ya ajabu. Tumalize kwanza hapa.
Ali, hebu tueleze
ALIKAMWE, na mmeshinda leo mechi yenu ya 26, kusalia mechi takriban 4.
Mechi zimesalia tatu, ndugu mwandishi, usitoke nje ya kodi. Usituelekeze. Sisi kama Yanga mechi zimesalia tatu. Tuna mechi na Dodoma Jiji, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Tanzania Prison. Yanga abakisha mechi tatu, azipambanie pointi 9 aweze kutetea ubingwa wake. Basi.
Na mipango na mikakati ikoje kuhakikisha mnavuna alama tatu katika mechi hizo ambazo zimesalia?
na hii ya dabi vipi?
Na hapa ndiko ujumbe wangu wa kwanza kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu. Ni kosa kubwa kama mmoja katika sisi akaanza kufikiria sherehe za ubingwa. Ni mapema sana na ligi ni ngumu hapa mwisho, wapinzani wanakuja kupambania pumzi zao, ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze mapambano. Vita hii bado ni kubwa, kwa sababu kila mechi ya Yanga ina mikono mingi ndani yake. Tukiendelea kuwa wamoja, tukashirikiana, tukapendana, naamini tutamaliza msimu wa kishindo. Lakini tukianza kuwaza sherehe sasa hivi tutaharibu kila kitu. Za mechi bado ngumu, tunatakiwa tupambane kama Yanga inshallah.
Tunaelekea visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano, lakini mkirudi hapa mna nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kwenu hii ratiba ilivyobana, mmejipangaje kama timu?
Kuhusu kombe la Muungano, tumepokea taarifa kwamba mashindano yamehamishwa kutoka Unguja yamepelekwa Gombani. Taarifa nimepata leo nikiwa hapa uwanjani. Maana yake taarifa rasmi sasa ya club nitakuja kuitoa baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu kama Yanga watakwenda baada ya mabadiliko hayo, kwa sababu taarifa hiyo ilikuwa inaelekeza mwanzo walisema tusisafiri, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ikawa kwamba mashindano yamehamishwa. Kwa sasa mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo siwezi kuthibitisha chochote mpaka nitakapozungumza na mtendaji mkuu akinieleza kwamba yes, tumekubaliana mabadiliko hayo, tunakwenda Pemba, tutawaambia wananchi wa Pemba tuandae pweza, ubingwa kula pweza.
Ya, kwa mara ya kwanza hadi unapata matokeo mazuri kwa maana kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza mnacheza ushindi bora kwenu. Nini ambacho umejifunza tangu umekuja hapa katika mkoa wa Manyara?
Tumejifunza hapa kujifunga ni uzembe la kwanza. Tumejifunza hilo jambo, kujifunga kwenye uwanja huu ni uzembe, kwa sababu uwanja uko fresh kabisa, pasi za kwenda mbele zinawezekana. Ukiwa unapiga pasi za kwenda nyuma ni uzembe. Lakini la pili tumejifunza hapa, unaweza kushinda goli nyingi. Kutoka pia sare hapa ni uzembe. Mtu anatoka sare hapa ni uzembe, kwa sababu pitch inaruhusu mpira kutembea. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tumejifunza pia hapa kuna mashabiki wengi sana wa Yanga ambao wanaipenda timu yao na wanaisupport kweli kweli.
Maana mahudhurio pia yamekuwa makubwa sana leo hii hapa.
Ali, pengine hili
Tunathibitishia wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga kwamba awamu hii au ligi Yanga anamaliza kwa mechi 29 peke yake.
Sasa shehe, mimi ninachokizungumza unakuwa ukielewi, unaunda swali lingine. Swali ninalokuambia hapa, Yanga bakisha mechi tatu amalize ligi. Wewe tena wanipangia bado mechi ngapi? Sisi kama Yanga bado mechi tatu mahali, bado mechi na Namungo, bado mechi na Dodoma, bado mechi na Prison. Ahlan wa sahlan. Kama tumeshinda zote, tunachukua ubingwa wetu.
Mwenyekiti, pengine hili haujalisikia, ila kocha wa Fountain ametoka kuzungumza hapa kwamba golikipa wao leo ana wasiwasi naye, pengine kuna mazungumzo yalifanyika baina yenu na yeye, ndio maana magoli ya mwanzoni yamekuwa hayaelewi.
Kasema hivyo kweli? Kasema kauli hiyo kweli?
Amezungumza hapa kipa wao,
Kocha amesema kwa maana kipa wenu, kipa wa Fountain Gate amewapa magoli Yanga.
Sasa mbona swali tofauti uliouliza wewe?
lakini namna alivyozungumza mwenyekiti,
Sasa unaona sasa unapomnukuu mtu usiweke maneno yako, utasababisha shoti hapa.
wewe hili unalizungumzaje? Lakini
Aliyeingia akachukua ngapi?
mbili,
Sasa watajadiliana nao wote wawili baadaye. Huyu alichukua mbili za kwanza na alichukua mbili za pili. Watakaa kaa wajadiliane.
ila akatoa malalamiko kuhusiana na Yanga na golikipa wao,
Sasa haya sasa ndio uwanja mazoezi akawafundishe vizuri. Haya akafundishe vizuri.
Ukiangalia kwenye wa ligi kama tuzo za MVP, mfungaji bora, kama mchezaji kwamba zote kwa namna ambavyo unatizama wachezaji wako.
amemtoa hadi kwenye mfumo.
Sasa hivi sisi tutazami sana hizi individual awards, tunatazama ubingwa ndugu yangu. Swala la MVP, mfungaji bora nini, hayo ni baadaye. Sasa hivi wachezaji tunazungumza nao kila siku kwamba focus yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu aweke jitihada kuisaidia timu kuchukua ubingwa. Swala hayo ya tuzo hayo ni baadaye.